Kristo, mpenzi mtazamaji wa Breez Online TV, na hapa tuko hapa Uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, na leo tumeshuhudia ilikuwa ni warsha ya Jimbo kuu la Dar es Salaam ambayo imekuwa na mambo mengi ikiwemo na michezo iliyoshirikisha wachezaji au mashabiki wa kike wa timu ya Yanga na mashabiki wa kike wa timu ya Simba ambao wamefanya michuano yao hapa muda mfupi uliopita, na tukiweza kushuhudia ushindi kutoka kwa mashabiki wa Yanga, na huyu ndiye dada pekee aliyepata goli au aliyescore goli kutoka upande wa wananchi wa Yanga. Dada, habari yako?
Salama kabisa, habari za leo?
Na cha kwanza kabisa naomba kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nora Thomas Mtau, ni mwakilishi kutoka parokia Bikira Maria Mama wa Huruma Mbezi Beach, ambaye ni mpenzi kindakindaki wa timu ya Yanga.
Ndio, unatokea parokia gani? Ndio.
Na leo tulikuwa na mechi kati ya sisi na Simba, wapinzani wetu, lakini tumeweza kuibuka kidedea kwa kutikisa nyavu kwa goli moja, hivyo kuweza kuibuka kidedea kwa namna hiyo.
Nikupe hongera kwanza kwa kuweza kupata goli na wewe kuwa mshindi au kuipatia timu yako ushindi, timu ya Yanga. Unajisikiaje?
Ninajisikia vizuri sana, lakini unajua kwa Mwenyezi Mungu hakuna lisilowezekana. Toka jana najua tuna mechi kati ya dhidi yetu na Simba, lakini pia katika tumefanya mazoezi, lakini pia nikamshirikisha Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ninahitaji ushindi, na ndivyo hivyo kilichotokea, nikaweza kutikisa nyavu zile mimi binafsi, hivyo kuinua timu yangu kidedea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana.
Na pengine umeonekana leo ukiupiga mwingi uwanjani, nikuulize labda hapo background yako nyuma, umekuwa mchezaji katika timu yote pengine sekondari?
Yes, enzi hizo nilikuwa naitwa Nwankwo Kanu. Nilichezea timu yangu ya A level wakati nikiwa Shaiko miaka ya nyuma iliyopita A level. Kwa hiyo nilikipiga kabumbu la miguu sana tu. Kwa hiyo nina experience ya kufanya hayo.
Ya, hongera sana. Na pengine labda katika familia kule michezo inaendelea au ni mara moja kama hivi ambavyo tumepata nafasi kama hii, au michezo inaendelea mazoezi huko nyumbani, labda kuna timu zingine ambazo unafanya mazoezi yako au unashiriki mchezo huu ambao unaupenda na unauweza huko nyumbani labda au mtaani huko na sehemu zingine?
Yes, ofisini nashiriki sana.
Oh, hongera sana.
Yes. Nashukuru.
Mpenzi mtazamaji, huyu anaitwa Nolat, ndio mshindi aliyeipatia timu yake ya Yanga ya upande wa wanawake, mashabiki wa Yanga, aliyeipatia timu yake ushindi wa bao moja. Aliyekuletea matangazo haya mimi naitwa Linus Lucas Nyalwela na hii ni Breez Online TV. Endelea kutufuatilia, tuendelee kukuhabarisha habari nyingi zinazohusiana na jimbo letu na hasa imani yetu ya Kanisa Katoliki. Karibu sana. Nakushukuru sana kwa kuweza kuzungumza nasi, na pengine labda swali la mwisho, una washauri wa kina mama walioko nyumbani wanaopenda michezo, unaweza kuwashauri nini?
Yes, ninawashukuru wakina mama wasikae majumbani, wanyanyuke wafanye mazoezi, kwa sababu pia mazoezi ni sehemu ya kujenga afya. Kwa hiyo wanyanyuke wafanye mazoezi na waweze kushiriki katika michezo kama ni raha sana, ni burudani kwa kweli.
Asante sana, naongera sana.
Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji wa Breez TV, hapa tunaendelea na mchezo mwingine kama unavyoweza kuangalia uwanjani ni mapadri wa Jimbo kuu la Dar es Salaam na wanashindana na wanaume wa Katoliki hapa Dar es Salaam, wa Jimbo kuu la Dar es Salaam. Ngoja tusubiri matokeo na pengine labda tutakuwa habari.